Al Kheri Online TV.
Kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Na tunaposoma maisha ya al-Imamu al-Khomeini rahmatullahi alayhi, tunaona maisha yake ni maisha ya Kiqur'an. Aliishi akitamasak na Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam al-Khomeini rahmatullahi alayhi, tukimwangalia tunamtazama kama ni kiongozi wa kipekee ambaye aliwaleta Waislamu pamoja, lakini pia aliwaleta wanadamu wote pamoja. Aliishi katika yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, kwamba Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na adha za ulimi wake na adha za mkono wake. Lakini pia akatupeleka katika maisha, katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi, kwamba Muislamu ni yule ambaye mwenye kuwapa amani watu wote. Tukiangalia maisha ya Imam al-Khomeini tunaona kwamba alifundisha insania, alipigania utu, alipigania ubinadamu. Hata alipoongoza mapinduzi matukufu ya Iran alikuwa akipigania utu, hakuwa akiupigania ushia kama wanavyosema wengine au Irani tu, bali alikuwa anapigania insania, ubinadamu. Jambo hili ni jambo ambalo litaendelea kuwafanya Waislamu kumkumbuka yeye kama kiongozi katika taifa la Iran. Ni qudwa leo katika ulimwengu tunapohitaji Jumuhuriya Islamia Irania ni jumhuri ya kipekee ambayo pasina kuogopa lauma talaim, lawama za mwenye kulaumu fil alam, imejidhihirisha kwamba yenyewe ni jamhuri ya Kiislamu. Tendo la kujiita jamhuri ya Kiislamu si tendo ambalo litawafurahisha adabu Islam na halikuwafurahisha adabu Islam, lakini alitangaza daula Islamia Irania pasina kuogopa laumata laimin, lawama za mwenye kulaumu. Na mpaka leo ameendelea kuwa ni adui. Amekuwa ni adui kwa sababu ya kutangaza dola hiyo ya Kiislamu. Ya laiti edward daula nyingine nazo zingeweza kutangaza jambo hilo, Uislamu ungekuwa mbali sana. Lakini kama tunavyojua, al-kufru millatun wahida fi kulli zamanin wa fi kulli makani, wataendelea juu ya hila na vitimbi juu ya Uislamu na Uislamu mahala popote na wakati wowote. Na hii ndiyo sera ya adabu Islam, kwamba ukienda kinyume nao, moja kati ya matatu yatakufika, moja kati ya matatu yatakufika. Na haya yametajwa ndani ya Qur'ani tukufu, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Hata adabu Islam, Quraish walipokaa katika Daru Nadwa wakitafakar wamfanye nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na rai nyingi. Rai ya kwanza ilikuwa wamfunge Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala hata yudrikahu almaut, mpaka afe.
Rai ya pili ilikuwa an yukhrijahu min ardhihi, wamtoe kabisa Makka, ahamishwe. Na rai ya tatu ilikuwa an yuqtal, auawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ndio agenda. Ukiwa dhidi ya ada, ukiwa uko dhidi yao, utafikiriwa mambo matatu ya kufike: ufungwe, uhamishwe nchi au uuawe. Na haya ndiyo aliyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Na azimio la Darun Nadwa ilikuwa an yuqtala, auawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yoyote atakayejitokeza kufuata nyendo za mashujaa wa Kiislamu, moja kati ya haya ni lazima yamfike. Walkufru millatun wahida fi kulli zamanin wa makan. Idhan tunapomkumbuka Imam Al-Khomeini rahmatullahi alayhi, tunakumbuka shajaa, tunakumbuka ushujaa wake, uhodari wake, ujasiri wake, kwamba sisi kama Waislamu hatutakiwi tuwe na uadui na yoyote. Adui yetu ni yule ambaye atakayetufanyia uadui tu. Kama hatufanyii uadui, ni ndugu yetu, ni mwenzetu, hadhulumu haki za watu, hawatoi watu katika majumba yao kwa dhulma, hawaonei watu. Huyo ataendelea kuwa ni ndugu yetu sisi kama Waislamu. Dhikra ya Imam Khomeini rahmatullahi alayhi. Na tunapoenzi hii Qur'an, nimesema tabia za Mtume zilikuwa ni Qur'an, na imamu alijipamba na tabia hizi. Swala alilosema Sheikh Ahmed Jalala la Imam Khomeini, tawadhu na tadarru aliyokuwa nayo, nyumba aliyokuwa akiishi, kama vile sio kiongozi, alikuwa ni mtu mutawadhi, khashi. Hata mimi nilibahatika kukutana na al-Imam Khamenei, mrithi wake pale Tehran, na nilibahatika kwenda kwenye nyumba yake, nilipelekwa katika nyumba yake. Ile nyumba nilipoingia pale, huwezi kusema kwamba al-Imamu al-Khamenei yaishu fi hadha al-makan. Hawana makubwa, ni watu wanyenyekevu. Nilitegemea labda nitaenda kuona kasri kubwa, jumba kubwa la kifahari, lakini al-Imam al-Khamenei nilipofika katika nyumba yake niliona unyenyekevu wake, unyenyekevu wa watu waliomzunguka. Mimi ni Sunni, lakini Mashia ni ndugu zetu, na sisi kama Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu, waumini wote ni ndugu. Lazima tusimame pamoja kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu, tusitoe fursa kabisa. Na mimi siku zote ni muumini wa wahda, wahdatul umma alislamia. Na hili neno al-Imam al-Khamenei alikuwa akilisema siku zote, wahda wahda ummat alislam, la shi'i wala sunni. Alikuwa akisisitiza umoja, hakuna ushia, hakuna usuni, kulluna ukhwa, sote sisi ni ndugu. Hiyo ni Qur'an. Tunapoienzi Qur'an hii na kuipenda Qur'an hii, Qur'an inatuita katika wahda, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, tengenezeni kati ya udugu wenu. Na leo nimefurahi sana kumwona kaka yangu Walidi amehudhuria hapa, Walid Alhadi. Bahati amekwenda Lakini nilitaka nimpongeze na nitampongeza na salamu zangu atazipata, kwamba yeye ni kiongozi katika mkoa wa Dar es Salaam, awe na watu wote, asibague watu wote, afanye kazi na watu wote. Mashia ni ndugu zake, Masuni ni ndugu zake, Ibadhi ni ndugu zake, na wengine ni ndugu zake. Kafanya jambo moja zuri Sheikh Walidi kuhudhuria hapa, na aendelee kuhudhuria na salamu zangu azipate katika hafalati mbalimbali za ndugu zake Waislamu wa madhahibu mbalimbali. Ili ni jambo jema sana. Sasa leo wakati tunamkumbuka al-Imam al-Khomeini rahmatullahi alayhi kwa munasaba huu wa Qur'ani tukufu, kwa hakika ni jambo kubwa sana ambalo sisi kama Waislamu, dinul insania, dini ambayo inakubaliana na hali zote za wanadamu. Ikiwa Wakristo wameitwa kwamba ni ndugu zetu na wameitwa kwamba ni watu ambao wako karibu na sisi, sikwambii ndugu zetu Mashia ambao tunakutana nao haram na tunakutana nao fil hilli wal haram, sikwambii wana udugu na sisi kiasi gani, ambao tunaishi nao kwa kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sheikh Taqawi hafidhakallah, mimi nikupongeze na nimshukuru sana al-akhi Arif, jazakallahu kulla khair, na nimpongeze sana al-akhi Mr. Azim Dewji ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini la Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa kazi ambayo anayoifanya ya kuunganisha. Na Azim ni mtu muhimu sana, ni mtu muhimu sana katika jamii yetu ya Kitanzania. Ni mtu ambaye shida yake ni moja tu, shida yake ni moja tu, ni ule usimba wake basi. Lakini leo asingekuwa simba angekuwa ni mtu mzuri zaidi. Lakini mtu ambaye anafanya kazi nzuri na anapenda umoja, abagui. Na ndio maana hata sisi tukamwona ni mtu ambaye anatufaa katika mambo ya mahusiano. Leo tunajua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameendelea kujenga maridhiano ya kisiasa katika nchi yetu. Kwa nini na sisi tusiwe na maridhiano ya kidini, tukaridhiana? Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye ana hekima kubwa sana, ni kiongozi ambaye ana mtazamo si wa kawaida na ametosha katika nchi hii na anaweza kuiongoza katika awamu yake iliyobakia, kwa sababu amewaonyesha Watanzania kwamba anatosha. Leo ameondosha uadui wa kisiasa. Wanasiasa wanacheka, wanafurahi pamoja, na kila mmoja anaona kwamba Tanzania ni yake. Wanamshauri Mheshimiwa Rais, wanamkosoa kwa namna nzuri, na Mheshimiwa Rais anapokea, anakubali kukosolewa. Amekuwa ni msikivu, na leo ameifanya Tanzania inaishi kwa amani na utulivu kwa hekima zake Mama Samia Suluhu Hassan. Na sisi kwa nini tusiwe na maridhiano juu ya dini zetu, madhehebu zetu, ili tukaishi kwa salama na amani? Mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kila ninaposimama lazima niyaseme hayo, lazima niyazungumze hayo, kwamba amani pekee, maridhiano pekee, sio maridhiano katika ibada, katika ibadati, la kuridhiana, kupeana amani Na kuishi kwa mahusiano mazuri, kila mtu kwa imani yake, kila mmoja kwa dini yake, kila mmoja kwa dhehebu lake. Kufanya hivyo ndio Uislamu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutumwa ila kuwa ni rahma kwa viumbe wote. Sasa ikiwa wanyama wanatakiwa wapate rahma ya Mtume, wahurumiwe, wapewe haki zao, sikwambii mwanadamu. Mwanadamu ambaye ni jengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukipoteza shingo ya mtu au damu ya mtu pasina hatia, damu ya Muislamu, hasa damu ya Muislamu mwenzako, ina haki zaidi, ina heshima zaidi kuliko hata al-Kaaba. Damu ya Muislamu, huwezi ukamwaga tu damu ya Muislamu mwenzako eti kwa sababu mnatofautiana katika madhhabu. Na fitna hiyo waliyadhu billah imeingia katika baadhi ya dola al-Arabia na imeleta fitna kubwa, na Waislamu wameuana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya madhahibu. Fitna ambayo sisi hatuitaki Tanzania na hatuitaki katika nchi nyingine. Waislamu wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya madhehebu yao. Sunni anamuua Shia, Shia anamuua Sunni. Ni fitna ambayo haikubaliki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza wazi hilo. Idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi an-nar, wakikutana Waislamu wawili na panga zao wanapigana, wanauana, Mtume anasema muuaji na mwenye kuuawa wote motoni. Anaulizwa, fama balu almaqtuli ya Rasulullah, huyu aliyeuawa ana dhambi gani mpaka aende motoni? Sikauawa. Mtume anasema innahu kana harisan ala qatli sahibi, huyu pia naye alikuwa na pupa ya kumuua mwenzake, amewaiwa yeye tu, lakini yeye alikuwa anataka kumuua mwenzake. Idhan alqatilu walmaqtul fi an-nar, muuaji na mwenye kuuawa wote motoni. Ndugu zanguni, tusiruhusu fitna kati ya Shia na Sunni. Sisi ni wamoja na tutaendelea kubaki kuwa ni wamoja. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa yale ambayo ayapendayo na kuyaridhia. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thank you so much, Dr. Sheikh Alhadi Musa, for your wise and wonderful words. Tunamshukuru sana Sheikh Alhadi Musa kwa maneno yake mema aliyosema. I appreciate the fact that he spoke about unity between Shia and Sunni, umoja kati ya Shia na Masunni, na ni kitu ambayo ni muhimu sana na ni taaluma ya Qur'an ambayo ni umoja na amani na utulivu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.